Karibu sana mtumishi wa Bwana, na Bwana wa mbinguni akubariki sana. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana makamu wangu wa mwangalizi na mwinjilisti na mtumishi wa Bwana, mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri. Mungu akubariki. Lakini pia Mungu awabariki watakatifu wote. Hebu niombe alafu kisha utakaa, mengine nitayasema baadaye. Adonai, tunakushukuru tena jioni ya leo. Tunanyenyekea chini ya kimvuli chako ili Mungu tusikie, tupokee, tujifunze, lakini tujengwe na kutengenezwa. Baba, hawa ni watoto wako na wapenda mno, na hilo halina mashaka. Na kwa kuwa umewapenda na unawapenda, ninatambua liko kusudi jioni ya leo kwa ajili yao. Baba, ninajitisha chini ya uweza wako ili Mungu sauti yangu iondoke, sauti yako isikike. Jehova, ninajitisha katika uweza wa nguvu zako ili Mungu nisinene mimi, wewe uongee. Maana hawa watoto wako wewe unawajua, na wewe ndio unajua njia, e Bwana. Na mioyo ya watoto wako wamesimama kama Musa alivyosema, Mungu, kama utakwenda nasi bora tubaki. Na wewe Mungu uko tayari kwenda, na kwa sababu uko tayari kwenda, jifunue kwao kwa mafunuo, ili Mungu wa mbingu na nchi yote ambayo Bwana wa majeshi ameleta mikwamo, ukawakwamue watoto wako, endelee na safari katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Niombe uketi kwenye kiti chako kizuri, alafu tuchukua tena maiki dada yangu mzuri hapo. Tutakwenda pamoja, alafu tutaendelea sawa sawa na vile ambavyo Bwana atatujalia. Watakatifu, ni kusalimu kwa jina la Yesu. Wangapi wana amani nyumbani mwa Bwana? Hebu mpe Bwana kigelegele kama kipo. Lakini makofi kama yapo. Tunaye Mungu mzuri mno, Mungu wa upendo mkuu, Mungu anayetujali sana, Mungu ambaye yeye anatuzunguka, anatuzingira, anatuongoza nyakati zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nikuombe nisisalimie sana, ila pokea tu salamu kutoka Msasani na kutoka nyumbani kwangu kwa Esther. Lakini nisipoteze muda hapo, kwa sababu muda wa kusalimiana mi ushaisha. Sasa hivi ninaendelea na nguo yangu. Kwanza naona visiku vyenyewe vishaisha. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nimefurahi kumuona rafiki yangu Sauli wa Madale hapa. Mungu akubariki Sauli. Mke wako yuko wapi? Haya bwana, ukamsalimie. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hebu niombe tuendelee na somo. Natamani limalize hili somo leo, alafu kesho niendelee na somo lingine, somo ambalo ndio limebeba ujumbe niliouleta ambao linasema nguvu ya maono. Nguvu ya maono. Jana waliokuwepo nilizungumza nikasema hili ni somo ambalo nitalifundisha kwa sababu tunalo jukumu kubwa la Mungu kutufanikisha kama ambavyo mpenzi Gayo aliyependwa na Bwana alivyokuwa amefanikiwa sana. Na watu wa Mungu, naomba uelewe mafanikio yako nilisema jana, alafu hili andiko nilikuwa sijali flap, sijalijua kama liko hapa. Nilisema jana tunatawaliwa na kutawala katika ulimwengu wa roho. Hatutawaliwi na kutawala katika ulimwengu wa kawaida. Ulimwengu wa kawaida ni matokeo ya mambo ambayo yameshatendeka katika ulimwengu wa siri. Na Biblia inasema katika maandiko ambayo mchungaji wetu ametusomea, anasema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe Kama roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ikifanikiwa, maana yake hakuna kitu chochote kitakachosimama mbele yako kikaondoa mafanikio yako. Hata kama dunia nzima itasimama kinyume, lakini roho yako imefanikiwa, utaendelea kutembea kama mtu aliyefanikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina somo hilo hilo, Roho Mtakatifu amenipeleka kwenye somo hilo hilo ya kwamba sasa unachotakiwa wewe ni kufanikiwa kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu mambo mengine yafate katika ulimwengu wa kawaida, kwa sababu ushindi wangu, ushindi wako katika ulimwengu wa roho utaamua matokeo yako katika ulimwengu wa kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wamekuja leo, ni kuombe nisirudie nyuma, ila nianzie nilipoishia kwa sababu ya muda na kwa sababu tuko NYTV live. Nenda katukute kule, utakuta tulipoanzia jana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Galilaya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mahali hapa ni pazuri. Nilisema jana. Sasa ningelikuwa siko NYTV live hapo, ningegonga kitu kimoja. Ila ngoja nikikaushie kwa sababu niko live. Haleluya. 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 Jamani, Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengine washirika wako kama wamepigwa, kama walevi wa unga. Wako kama vile wamenyeta, yani wamesha devera, wamenyeta. Huko kanisani umenyeta. Hapa ninaona kuna watu wanataka kwenda, kuna watu wanataka kuinuka, kuna watu wanataka kwenda, na Bwana yupo kuinua wanaotaka kuinuliwa. Kama amina, sema amina tena. Unajua mafanikio yangu, mafanikio yako yako kwenye uelewa. Natoka nyumbani na kwenda wapi, na kule ninakokwenda kuna nini? Hata sikiliza, sikiliza, ngoja nikutie moyo na watia moyo watakatifu kwanza, alafu nitaendelea na somo. Mchungaji, nikubalie. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, hata kama ulianza safari na hiyo safari yako ikawa ngumu na hakuna aliyekuwa na kutia moyo, lakini nataka nikwambie, hata kwenye Biblia tunawaona waliokuwa na safari ngumu, lakini walipokuwa wanaelekea hekaluni wakasema, mtanikoma, maana ninakokwenda ninatambua ya kwamba huko ninakokwenda yako majibu ya maswali yangu. Leo nipigeni vikumbo, lakini nikitoka hekaluni mtaelewa ya kwamba mimi ni nani. Haleluya. Sasa mimi sijui Penina wako ni nani leo. Mimi sijui Penina wako ni nani leo. Mimi sijui, lakini ninachojua yuko Hana anapigwa vikumbo, anaambiwa we ni tasa, anaambiwa we hujazaa, na Elikana yuko pale anamtazama Hana kama tasa, anampa sadaka, anampa na watoto, lakini watoto hana. Lakini Hana akasema, nisikilize Penina, haya nilionayo sitakusimulia, lakini jambo moja najua, naondoka nyumbani naelekea hekaluni. Nitakapokwenda hekaluni nitarudi na uzao. Haleluya! Wakatembea wakaenda, wakatembea wakaenda, wakafika Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, Penina amezungukwa na watoto wazuri. Hana ana mtoto hata moja. Wakati huo Hana ndani ya moyo wake anajua jambo moja, naelekea hekaluni, na hekaluni mwa Bwana kuna majibu, hekaluni mwa Bwana kuna kutambulishwa, hekaluni mwa Bwana kuna kuinuliwa, hekaluni mwa Bwana kuna majibu. Na mimi ninakwenda hekaluni mwa Bwana, ninakwenda hekaluni mwa Bwana. Haleluya! Wakafika wakamtukuza Mungu na Penina akiwepo.
Hana akasema, sasa kazi ya ibada yenu imekwisha, imebaki ya kwangu, imebaki ya kwangu. Hana akabaki mimbarini, akaendelea kuugua. Anamwita asiyeshindwa, anamwita mwenye huruma, anamwita mwenye mamlaka, anamwita ambaye anatambulisha, anamwita anayebariki, anamwita anayetenda, anamwita anayeponya, anamwita anayefungua. Wakati anamwita, Bwana akasema, sasa nataka nikuvunje moyo. Unayemtegemea kukuwekea mikono ndiye atakayeongea kinyume na wewe. Eli akaenda pale akamwambia mwanamke, mpaka lini utakunywa pombe? Kumbuka alikuwa njiani, yuko kwenye vikumbo, na huko njiani walikuwa wanamsema ni tasa, na sasa yuko hekaluni, na hekaluni pia bado anaambiwa ni mlevi. Ayayayaya. Hana akasema, ninachojua jambo moja, kuhani wa Bwana atabaki kuwa kuhani wa Bwana, na nyumbani mwa Mungu kuna majibu ya Mungu kwa ajili ya watoto wa Mungu. Mimi hata kama watasema ni mlevi, mimi sitakata tamaa, sitavunjika moyo, wala sitagombana na kuhani, wala sitahama kanisa. Nitabaki hapa hapa, maana ninajua kuna majibu ya maswali yangu, kuna majibu ya ndoa yangu, kuna majibu ya biashara yangu, kuna majibu ya watoto wangu, kuna majibu ya kazi yangu. Haleluya! Hana akageuka akamwambia, baba, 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 mimi ni mwanamke niliyejaa uchungu wa kutafuta majibu, wala sijalewa, niko naomboleza, niko naugua. Kuhani akasema, oh, umejibu vyema mama, umejibu vyema. Nilifikiri utanikatia tamaa, nilifikiri utaniruka, nilifikiri utasema kuhani haongozwi na roho. Ninayo mafuta niliyopakwa na Bwana kutamka na mambo yanatokea. Eli akasimama akaweka mkono akamwambia mwanamke, ulitoka ulikotoka ukaja Yerusalemu ukaingia hekaluni ili upokee majibu yako, na mimi naachilia majibu ya maswali yako. Pokea, na mwakani majira kama haya urudi na uzao wako. Kuhani akamaliza kazi, kuhani akamaliza kazi, kuhani akamaliza kazi, kuhani akamaliza kazi. Hana akaondoka. Wakati Hana anaondoka, oh, Penina haelewi, Penina hajui, anajua ni jambo la kawaida, lakini kumbe kuna mtu alikuwa hekaluni akatambua ya kwamba hekaluni mwa Baba iko nguvu ya ajabu, uwezo wa ajabu. Haleluya, haleluya. Wakaondoka wakaenda, muda ukapita. Muda ulipopita, Hana, kumbe Penina hakujua tumbo la Hana lilifungwa na Bwana mwenyewe. Penina hakujua, dunia haikujua, lilifungwa na Bwana mwenyewe. Kwa sababu Bwana alitaka Hana asibebe mimba akiwa mtaani. Penina ana mimba za mtaani, ana mimba za nyumbani, Hana ana mimba ya hekaluni. Acha wana wa Mungu wamuinue Adonai, wamuinue Eligibo, wamuinue Elishama, maana ndani ya hekalu kuna mimba za mbinguni, inapoingia inazaa. Nataka nikutie moyo kidogo, nataka nikutie moyo uelewe, uelewe. Nataka nikutie moyo uelewe. Penina, nani anawajua watoto wake? Alizaa kwenye nyumba ya Elikana, walipatikana nyumbani kwa Elikana. Penina watoto wake walizaliwa kwenye nyumba ya Elikana. Hakuna anayewajua hata leo.
Wewe unawajua? Unawajua? Kuna matukio yoyote wamefanya? Mwanamke mmoja akaingia hekaluni. Alipoingia hekaluni akaondoka na mimba. Alipoondoka na mimba akaenda akazaa. Alipozaa, Biblia inasema aliweka agano na Mungu. Akabeba mtoto yule akapeleka hekaluni, na Bwana akaweka ndani ya yule mtoto huduma ya ajabu, na ndiyo kuhani na mpaka mafuta wa wafalme wa kwanza wa Israeli ambaye alipakwa mafuta ili Bwana ajitukuze. Nisikilize nikwambie, usiogope kwa sababu wana mimba za kwao, wana mimba za mtaani. Wewe usiogope, acha mimba iingie hekaluni, maana hekaluni kuna mimba za kweli, na hizo mimba za hekaluni zikishaingia zina matokeo, zina majibu, zinatambulisha, zina utumishi. Haleluya! Bwana akupe kutambua hayo. Bwana akupe kutambua hayo. Akupe kutambua hayo. Uko mahali sahihi. Jichimbie sana. Jichimbie sana. Jichimbie sana. Wakikutazama huku na kule wanakuta upo. Wakikuangalia upo. Hata kama jana sikuchumbiwa, nipo. Hata kama leo kuniona nikiwa nimechanua, nipo. Kwa sababu jambo moja najua, niko hekaluni, na hekaluni mwa Baba hakujawahi kukosea jambo lolote. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Mimi nisikilize. Haleluya. Nisikilize nikwambie. Ninacho mlilia Mungu usiku na mchana ni kuona walokole wanachanua. Ni kuona walokole wanainuka. Kwa sababu unayo sababu ya kufanikiwa. Unayo sababu ya kuinuka. Wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Wewe sio wa kuteswa, wewe ni wa kutesa. Wewe sio wa kulogwa, wewe ni wa kuloga. Hey, hujajua kama walokole ni wajua. Unajua watu wengine ni wa ajabu. Huwa wanaogopa kuambiwa wewe ni mchawi. Mimi ni mchawi kweli kweli, maana silogeki. Waloko wachawi wakija hawawezi kuniloga, maana nimebeba uchawi ambao haujawahi kuwepo hapa duniani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usitishike, yani unakuja kumsumbua mchungaji. Unamwambia kule mtaani ananiita mchawi, tembea kibosi. Hakuna sababu ya kuanza kushtaki. Wanaokuita walianza kukutafuta wakakushindwa, walipokushindwa wakatambua uko moto wa ajabu unaokuzunguka. Haleluya! Wewe unaambiwa mchawi, unaambiwa mchawi, unapoteza ibada. Unapoteza ibada. Alafu unaanza kutembea kichawi. Yaani umeshainamishwa. Wakikwambia mchawi ongeza na hatua. Kwa sababu wanachokiona wao wamepima, wametambua, hawawezi shindana na wewe, kwa kuwa ndani yako iko nguvu ya ajabu, na ile nguvu ni nguvu ambayo wao wameshindwa, wewe umeshinda. Hallelujah.